Mambo vipi mtu wangu, ni time ya kuhabarishana kupelana na zile taarifa moto moto za kimichezo, na kusii tu kama huja subscribe channel hii e bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, kwa sababu tuelekea dirisha kubwa la usajili. Usajili wote wa Simba utaupata hapa na usajili wote wa Yanga utaupata hapa. Kama tulivyofanya dirisha dogo la usajili kuletea taarifa zote za usajili, hivyo hivyo pia dirisha kubwa la usajili tumejipanga kuletea zile taarifa zote kabisa za usajili. Usajili wote wa Simba utaupata hapa. Simba na mwachana na msajili nani, taarifa hizo pia utazipata hapa. Yanga na msajili nani na Yanga na mwachana nani, taarifa hizo zote utazipata hapa. Ili kupata taarifa hizo, gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Kama huja subscribe channel hii, mtu wangu, utapitwa na taarifa nyingi sana. Hivyo subscribe kwa sasa ili kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu tu umesha subscribe. Usha subscribe channel hii, utakuwa umejiunga moja kwa moja na channel hii. E maana leo nimekuandalia taarifa moja kutoka ndani ya mitaa ya Msimbazi, na ndio maana kwambia subscribe channel hii ili ujiunge moja kwa moja, ili usipitwe na taarifa zote, tetesi zote za usajili, dirisha kubwa la usajili ambalo limefunguliwa hivi sasa. E bwana, klabu ya Simba rasmi imeanza kufufua mazungumzo ya kumsajili kiungo mshambuliaji wa Uganda Bobosi Byaruhanga anayekipia kwa sasa kuna katika klabu ya Oakland Roots nchini Marekani. Kumbuka Simba ulimhitaji Bobosi misimu miwili iliyopita, lakini mambo hayajawa sawa na Bobosi akatimkia kule nchini Marekani. Lakini kwa sasa Simba wana nafasi kubwa ya kuipata kutokana na mkataba wake na klabu yake ya Oakland Roots ya nchini Marekani kufikia tayari mwishoni mwa msimu huu, mkataba wake umeshamalizika. Hivyo Simba wameonyesha nia tena ya kumsajili Bobosi Byaruhanga katika dirisha kubwa la usajili. Bobosi Byaruhanga, moja kati ya viungo bora namba 10, namba 8 wachezesha timu ndani ya klabu, na endapo Simba watampata Bobosi basi atakuwa atasaidiana vizuri katika eneo la katikati, yaani namba 10 na namba 8, namna gani ya kuchezesha timu. Simba kwa sasa wana viungo wawili namba 8 na namba 10, yupo Morris Abraham pamoja na Clatous Chama. Hivyo Bobosi Byaruhanga anaongezeka tena ndani ya klabu ya Simba katika dirisha kubwa la usajili. E bana, mambo yanakwenda kasi. Ukisha subscribe chaneli hii utakuwa umejiunga moja kwa moja na chaneli hii, na kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii, na kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Leo tulikuletea taarifa hii hapa kutoka mitaa ya Msimbazi, taarifa ambayo inamhusu Bobosi Byaruhanga. Simba wamerejea kwa Bobosi Byaruhanga na msimu huu wako serious sana kutokana na Bobosi kumaliza mkataba wake na klabu ya Oakland Roots nchini pale Marekani. Kumbuka Simba ulimtaka Bobosi misimu miwili iliyopita, lakini yeye akachagua kwenda zake kupiga soka lake barani Ulaya, Marekani, na hivi sasa mkataba wake na klabu ya Oakland Roots nchini Marekani umetamatika. Hivyo Simba sasa wapo katika michakato ya kuinasa saini ya Bobosi Byaruhanga, fundi wa mpira huyo na timu taifa ya Uganda. Kumbuka Bobosi Byaruhanga alikuwa kunako klabu ya Vipers na pamoja na Allan Okello, ila Allan Okello huko mitaa ya Twiga na Jangwani ama mitaa ya Yanga. Hivyo Bobosi Byaruhanga, Simba wako serious kuonyesha kwamba wanainasa saini yake. Kumbuka Simba pia ulimuhitaji Allan Okello, lakini wakachelewa chelewa kufanya maamuzi, Yanga wakafanya maamuzi. Hivyo Simba sasa, taarifa zinasema kutoka ndani ya klabu ya Simba wapo serious vibaya kuipata saini ya Bobosi Byaruhanga ambaye ni free agent kwa sasa baada ya kumalizana na klabu yake ya Oakland Roots pale nchini Marekani ambao ameitumikia kipindi cha miaka 3, na hivi sasa Simba Wapo serious na kuipata saini hiyo ya fundi wa mpira huyo Bobosi Byaruhanga. Ni raia wa Uganda na pia anakipiga na timu ya taifa ya Uganda. Alitokea Vipers kuelekea kule Oakland Roots, katika klabu ya Oakland Roots kule nchini Marekani na mkataba wake umetamatika. Hivyo Simba wapo katika mawindo makali kuhakikisha kwamba wanainasa saini ya Bobosi Byaruhanga katika dirisha kubwa la usajili. E bana, hao ambao tunadondoshia humu ndani bana, wewe ambaye umesha subscribe utakuwa una enjoy na taarifa hizi. Kwa wewe ambaye bado huja subscribe utakuwa unapitwa na taarifa hizi kwa sababu zitakuwa zikufikii kwa wakati. Hivi gusa tu neno subscribe, ukisha subscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na kila taarifa ambao sisi tutaweka humu ndani basi utapata notification. Ukiwasha tu data basi utapata notification, na ukifungua basi utakutana na taarifa yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile taarifa zote za kimichezo. Leo tukuletea taarifa hii hapa ya usajili, dirisha kubwa la usajili, ambapo kwa sababu kwa sasa dirisha kubwa la usajili limeshafunguliwa Julai 6. Kwa hiyo timu zimeanza kufanya usajili. Simba wanafukuzia saini ya kiungo fundi Bobosi Byaruhanga, raia wa Uganda ambaye anakipiga Vipers, lakini kwa sasa yupo Oakland Roots ya nchini Marekani na mkataba wake unakwenda ukingoni. Basi Simba wamesema isiwe kesi msimu huu, wanahakikisha wanaipata saini ya Bobosi. Kumbuka Simba walimhitaji misimu miwili mitatu iliyopita, lakini mambo hayakuwa sawa. Yeye akachagua kwenda zake kupiga soka lake barani Ulaya ili kuweza kutimiza ndoto yake, lakini hivi sasa mkataba wake umemalizika na klabu hiyo ya Oakland kule nchini Marekani.